Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu la mchana wa leo, kutafuta kumjua Mungu na kusudi lake juu yako. Kutafuta kumjua Mungu na kusudi lako, si ndiye? Unajua wengi wameshindwa kujua hiyo eneo, pana ugumu. Ili uweze kumjua Mungu na kusudi lake juu yako, cha kwanza lazima uwe mcha Mungu. Nje ya kumcha Mungu huwezi ukajua kusudi la Mungu juu yako. Cha pili, lazima uwe mtu wa kuipenda ibada. Kama vile ukisikia kitenge kizuri kimepita hivyo, mama, mnasemaje habari ya nguo? Si mko vizuri eh? Kimepita kitenge kimeandikwa Yesu, Yesu. Aya, hutaki kupita wewe. I say, lete na mimi kesho maana nimeuza kuku wangu wawili. Sasa ile neema ya kununua nguo igeuze na kwa Yesu iwe zaidi.
Amen.
Iweke zaidi kwa nani? Ekeza zaidi kwa Yesu.
Amen.
Ukisoma habari ya Daudi, Wafalme ni Daudi Zaburi, nafikiri 27 mstari wa 4 pa anasema, nitakaa hemani pa Bwana siku zote za maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu anataka amjue Mungu. Kila anapopata nafasi, kiu yake aende nyumbani kwa nani? Kwa Bwana, akajifunze, ili ajitenge mbali na uovu, ili ajitenge mbali na dhambi, ili ajue kusudi la Mungu kwenye ufalme wake ni nini. Ili Mungu ajue kusudi lako kumtumikia Mungu ni nini, lazima ukae wapi? Unaweza kutana na wengine kazi yao hapa kutoa ushauri. Mtumishi, hapo umechemka, njoo. Nakuja ukiitwa na Mungu kweli, kwani una shida gani? Njoo, najua hapa umepitiliza. Ili uwe mtumishi mzuri natakiwa ukae hivi. Napokea. Na mimi nataka kukua. Haleluya. Wengine wamekaa huku, wengine unajua kuna watu wengine ni wahubiri. Kwa ikifika nafasi yake sijui mtu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu amepewa neema ya kwake kwa nafasi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Ayubu. Ayubu 22 mstari wa 21. Tasoma. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani, ndivyo mema ya Mungu yatakujia. Nje ya kutokuwa na amani unapoteza muda. Nje ya kukosa upendo unapoteza muda. Nje ya kulisikia neno la Mungu unapoteza. Nje ya kumtii Mungu unapoteza. Lazima umtii Mungu kwanza, mengine baadaye, ili Mungu apate kukubariki, ili Mungu apate kukufanyia yaliyo mema, lazima ukubaliane na yeye kwanza. Msikilize kwanza Mungu. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa Emmanuel Mgogo anakuambia msikilize Mungu. Mungu kwanza. Lakini watu tumegeuza, imekuwa vice versa, yani sijui kwa Kiswahili nisemaje, imekuwa kinyume, mbele kumekuwa nyuma, nyuma kumekuwa mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai. Nakimbia kama gari. Unajua gari linavyokimbia? Nataka niokoe muda wetu tuliotumia. Nilikuwa nawashuhudia kitu kimoja muhimu sana. Nafikiri kitakuwa kimewaponya. Wakolosai imesema Wakolosai 3:16. Bwana Yesu asifiwe sana.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Umeona? Neno la Kristo likikaa ndani yetu kwa wingi linatuchunga, linatulinda, alafu linatupeleka palipo nafasi, hakuna kutenda mabaya. Lakini neno la Mungu likipelea ndani yetu, mlokole huyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni nani? Ni mlokole, sio mteule. Maana akitoka hapo hizo lugha za huko mtaani zote anazijua. Lakini mtu anayeishi neno akitukanwa anatafakari, hivi mpaka nimetukanwa, nimekosea wapi? Anaanza kuchunguza zile hatua, zile hatua, zile hatua, zile hatua, yale maneno, yale mavazi, ile mikao. Anasema okay, ni halali yangu kutukanwa. Anarudi nyumbani pa Bwana. Mungu, ninatengeneza na wewe, nipe neema nyingine, nipe upendeleo mwingine. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima neno la Kristo likae ndani yetu kwa wingi.
Amina.
Likikaa ndani yako utaona na matunda yake. Anakuchunga mwenyewe Mungu. Usipende kuchungwa na mwanadamu. Mwanadamu hata kusaidia kitu. Libebe neno. Hivi jamani, mimi nawachungaga?
Hapana.
Kwa nini siwachungi? Nimetoka kwenye ulokole, huo unaitwa ulokole. Ubiri neno, yale mafuta yakimwingia mtu yanamtengeneza mtu.
Amen.
Sio hapo naenda kimwilimwili kama wenzetu swala. Jana nilikuona mahali fulani ulikuwa unafanya nini? Mama, jana niliona pale unampiga huyu kwa sababu gani? Sasa wewe unapoteza muda. Huo sio muda wako. Ukiona kijana wako anakutukana, mwambie Mungu, kuna mahali nilichemka, nisaidie nitengeneze. Ukiona upendo wa ndugu kwa ndugu umepotea na unajua tatizo ni tengeneza na Mungu, anarudiana wale. Kwa sababu ukiwafuata kimwili utachelewa, utawekwa mtukati, unaweza ukabamizwa vichwa kebe kawa chapati. Utachelewa, lakini sugua goti. Mwambie Mungu, haya nayaona, kwa nini yako hivi? Hao wote si ndugu hawa, kwani wako hivi? Mungu atakusaidia, atakupa na njia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuliko uhangaike, Mama Gift, Mama Gilo, Mama Esther, Mashina Usaga na Ukoboa, Baba Agnes, nani nani, unachelewa. Ukiona ngoma isikii sasa, ndio kuna vitu kama hivyo. Sasa sema hili jamaa nimelihubiria kiroho alikogo, unamleta kimwili. Unatandika fimbo. Kiwezekana unamwambia hapa mna umama hapa. Rais Moi alikuwa anakula fimbo kipindi cha Kenyatta. Akichemka anaambia ingia huko uvunguni, anafunuliwa namna hii. Ingia. Sasa utakuwa uende hivi, ukichenda na njia yako, ukirudi huku unajua leo na fimbo. Unajaladia nguo maana unajua lazima nipewe za kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Kristo likae ndani yetu kwa wingi katika hekima. Kwa nini hekima? Kuna vitu unaweza ukavisoma sio vya kumhubiria mtu. Na kuna vitu unavisoma natakuwa na hekima kumfikishia mtu ujumbe. Shida ndio hapo vichaa vingi vinaanzaga kwa walokole. Namna ya kufikisha ujumbe kwa mtu. Unajua hata kama mtu fulani mbaya, usimnyokee, mwambie wewe dhambi yako inayokutesa ni maogoro yako, acha. Usimwanzie hivyo, utakuwa unamuona. Naambia mpendwa, hivi watu wanapokulaga ugoro wanasikiaga raha gani? Haisi ukiweka huku ukitafuta na mate nitamuje? Naambia oi. Sasa sunua hata maziwa badala hiyo ugoro uache. Kienda kwa Yesu atakupa kitu kingine cha starehe kizuri, kitu cha thamani kuliko hicho, maana ni cha milele. Njoo kwa Yesu, ache hivyo vitu. Lakini unamhukumu, umsaidie, unamuua. Lakini yule mama si ni halali. Yule mama hata nikisema napitisha moto, kakatekate miguu tufanye chakula la siku fulani, sio mbaya, maana si ni msumbufu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakimbia naokoa muda wenu, si ndio? Twende kwenye Joshua. Namalizia kitabu. Unajua kuna kipindi nakimbia, kuna kipindi Nenda taratibu, naokoa muda wenu. Najua mna majukumu mengine. Kuna kipitu nakimbizana kama wanajeshi wa Yesu. Joshua kama umepata 1:8. Mtu aliyopata ni 1:8, Joshua 1:8. Joshua 1:8. Kuna mtu aliyopata? Nitasoma. Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia matendo sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndiko utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Kitabu hichi kisiondoke. Kwa nini? Unajua bado anaongea ni neno hili, neno lisiondoke nini? Kinywani mwako. Unataka kufanikiwa, unataka kustawi, lazima uliishie neno. Utafakari usiku na mchana, ili Mungu apate kukubariki na kuinua. Sasa hatufanyagi hivyo. Tukiwa hapa kanisani, we tuko vizuri, tupe dakika mbili kama nyumbani, tuko tofauti. Moto unaotoka nao kanisani, tembea na hilo wingu, ukifika kaliwakisha lingine. Unapumzika masaa ya kula, maana hapa ni muda wangu wa kulala, unakinukisha tena, unakiongezea, unasema kile nilichopata nakiongezea na moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Unakinukisha mpaka unasema hii nyumba nimeingiaje jamani, kimenukishwa huku. Oi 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 oi. Kwa sababu kuna moto umeondoka nao.
Amina.
Sasa wingu mnaliacha hapo, ukifika nyumbani ukilitafuta alikogo tena. Ukipiga unapiga hewa. Ndio yule jamaa akija hapa anacheza twist zao. Haya. Kwa sababu ile wingu umepishana nalo. Si ndio eh? Ukilinasa ile wingu ukifika nyumbani usilale. Unasema Bwana ile nilipokea natembea nalo.
Amen.
Nataka wachawi wajijue kwamba mimi ni moto ulao.
Amen.
Na lazima atakujua tu.
Amen.
Tumeona kazi tulizozifanya Alhamisi. Sasa hivi wachawi wamepoa. Wengine wakiniona wanasema lakini kiunafiki wanasema hili jamaa limetuharibia lakini hamna shida. Ni Yesu ameharibu sio mimi.
Amina.
Si tunataka watu wamjue Yesu Bwana.
Amen.
Sio watu wamjue shetani, tunataka watu wamjue Yesu.
Amina.
Ndio aliokufa kwa ajili yetu. Mtu ambaye hajaifanya dhambi alifanyika dhambi. Akasema Bwana kikombe hichi na kichukua mimi, mpaka Mungu akamgeuzia na kisogo akasema yamekuwa hayo. Yesu aligeuzia kisogo na baba yake, ataona hii kitu anaenda kuifanya sio kawaida. Mtu anapigwa ubavu ukiwa hujakufa na hivyo roho ukipigwa mkuki hapa saizi unasema hii damu leo nani akona nao kaburini, si ndio? Lakini Yesu alistahimili na kaburi kake kadogodogo kama kakwangu, akapigwa moja Eloi. Akapigwa nyingine Eloi. Lakini yalitoka maji na nini? Maji na damu. Baraka na uzima.
Amina.
Vitakuwa vitoka kwenye mwili huu. Sasa ndio maana tunasemaga maji ya uzima. Sio wale wenzetu wanasemaga maji ya baraka. Hakunaga maji ya baraka. Maji ya uzima.
Amina.
Maana yametoka kwenye chemchemi ya uzima kutoka kwa Yesu.
Amen.
Maji ya baraka ndio maji gani hayo? Baraka na maji. Sasa maji ya Kristo Yesu tu angesema afadhali. Eti maji ya baraka. Huyo Baraka ndio nani? Baraka si ni jina la mtu, ni nani sasa? Padri gani huyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Bwana likikaa kinywani mwako, kuna uheri ndani yako. Kuna kwenda ndani yako. Kuna kuishi ndani mwako.
Amen.
Kuna kustawi mahali fulani.
Amen.
Kuna kupokea baraka zako mahali fulani.
Amen.
Maana umelikubali kulipokea neno la uzima, umelikubali kuliishi neno la uzima.
Amina.
Hey, dhambi ni gharama. Ukiingia kuchomoka sio kitu kirahisi. Ukitaka ujue, nenda kaangalia mochwari watu wanavyokataga roho. Ni mtu yuko jamani setu huko uwe Yesu Yesu wapi? Watu wamekufa wamekunja, yani mtu amekunja mikono. Maana anapambana jamaa, jua anapambana mtu gani? Wanavutana, njoo huku siji, njoo huku siji, mpaka anakufa, lakini ameenda kule. Ukiwa umekufa unaangana na mtu ambaye sio sahihi, lazima uende. Maana ukikata taa yako ikishakata moto pe, yule jamaa amekuchukua. Ndio maana Biblia anasema toka mwanzo ufalme wa Mungu unapatikana na wenye Sasa ukiona nguvu yako inashindana na shetani umchomoi, oi, ujue jamaa lazima akuchukue msukule, lazima akuchukue.
nguvu.
Lakini ukiona unamtandika namna hii na kuchinja, nasikia uwe umejimwaga damu, umejikata, kiwa unaambia yeye nakata na miguu kabisa, taweka na kitunguu na mafuta.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somo tumesema kutaka kujua kusudi la nani? La Mungu juu yako. Kwa lazima ukae katika nini? Hali ya kulitafakari neno. Neno lake likae kinywani mwako usiku na mchana. Beba uchungu, si ndio? Beba uchungu kama ule akina mama